Huu ni kama mradi wangu wa nne kwa leo, kwa maana ya miradi inayotekelezwa na CSR. Nimetoka kule Ibanda, nimeona kuna nyumba, kuna zahanati, miradi miwili iko pale. Tumetoka Mshinde kule tumeona na kwenyewe kuna nyumba ya 2 in 1 na hatua iliyofikiwa. Hapa kuna hii miradi miwili, ukiangalia nyumba na zahanati, vyote viko kwenye hatua ambazo zinahitaji ukamilishaji. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine tutajielekeza kwenye kuona namna gani hii miradi sasa itekelezwe ifikie mwisho. Fedha hizi ziko kwa wafadhili, lakini watekelezaji ni sisi. Lakini la mwisho, watendaji, maeneo tulikopita, hakikisheni mnawasikiliza kero za wananchi. Kuna masuala ya utendaji ya kila siku, kuhakikisha usajili wa wanafunzi, uandikishaji unafanyika. Kwa hiyo wazazi madamu wanakaa, wahakikishe wanaleta chakula shuleni. Hiyo ndio jambo la msingi. Wajibu wenu kusimamia. Serikali ya kijiji, kama mlikuwa mmekaa kikao pamoja na mambo mengine, kusimamia hayo. Kuna wananchi walikopa fedha kwenye ile mikopo ya asilimia 10 ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Tumekuwa tukifuatilia kwa shida, tumeelekeza hayo na yenyewe, hakikisheni mnawafuatilia warejeshe, kwa sababu serikali inarejesha tena ule utaratibu wa kupeleka fedha kwa ajili ya hivyo vikundi vya kuwezesha wananchi. Lakini nimeelekeza pia maeneo yote haya ya taasisi yapimwe, yanavamiwa na wananchi. Lakini nikiwauliza hapo naweza kusikia mwananchi huyu anafika mpaka hapo kwenye mahindi. Mwakani anasogea kidogo, mwakani baadaye unakuta hata eneo la zahanati lenyewe limemezwa. Eneo jingine nadhani masuala ya afya. Kiacha kusisitiza lishe, mmekuwa kwenye kikao cha mipango ya chanjo, lakini usafi wa kila mwisho wa mwezi pamoja na mambo mengine yale tumekuwa tukielekeza. Sasa hivi kuna mlipuko wa kipindupindu maeneo mengine, ni kuwahimiza wananchi wasio na vyoo. Karne ya leo ukiona mwananchi hana vyoo, kwa kweli hiyo ni hatari sana.